Kamau wa Kisumu, one term. Mr. Speaker, nataka niongelee hii mada. Nataka nianze na mama mmoja, mheshimiwa mmoja. Aheshimu wanaume. Huyu mama aheshimu wanaume. Si ati kazi yake yeye akipanda juu ya magari ni kutusi tu wanaume. Nadhani mliona hapo, huyu mama anaitwa Gladys Wanga. Huyu mama anaitwa Gladys Wanga. Mkiona clip alisema, aje tu, Mr. Speaker, najua ni mbaya lakini ningeomba tu niseme juu pia alisema mbele ya watu. Gladys Wanga alisema atafinya makende ya Rigathi Gachagua. Simuliona? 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 Unaona? Sorry, wewe Gladys Wanga. Gladys Wanga mali huko. Heshima wanaume. Huwezi kuwa na dharau bosi wetu. Unaona? Wewe Gladys Wanga mali huko.
Hiyo ya Wakende.
Heshimu wanaume. Ukidharau bwana yako, huwezi dharau Gachagua. Ukidharau bwana yako, huwezi dharau Gachagua. Gachagua si rika yako, si rika ya bwana yako. Bwana yako ameandikwa kazi na Ruto. Gachagua kuna kazi yake yake. Hata Gachagua anazalisha bwana yako na yakulisha na familia yako yote. So Wanga, kama umedharau watu wa ODM, unalishwa hapo kwa ODM, huwezi dharau Gachagua hivyo.
Mwambie.
Mimi iliniuma, bwana iliniuma.
Huo ndo ameharibu.
Na mwenye ameharibu ODM ni Gladys Wanga. Mwenye anauza tiketi ya ODM ni Gladys Wanga. Anadharau watu sana. So huyu Gladys Wanga ameoa watu, apeleke watu Kasipul, asave Aroko si wa Kasipul.
Hapo ya Makende bwana.
Kwa Aroko hajazaliwa Kasipul. Aroko mwenyewe kwa hajazaliwa Kasipul. So mkianza kuoa watu, mnaenda kuoa watu na Aroko pia amezaliwa hapo Kasipul, mama yake anatoka Kasipul, baba yake anatoka Kasipul, akazaliwa Kasipul. Alafu mnamdharau. Alafu huyu mama ako na courage mbele ya wanaume. Sifuna ako hapo, gavana ya Mombasa ako hapo, anashika microphone mbele ya wanaume.
Yes.
Hadi nitafinya makende ya Gachagua. Seriously. Seriously. Huyu Wanga anatumia akili kweli? Wewe Wanga, wewe mwanaume wako alala wewe mwisho nini? Unaona Gachagua si malaya kama wewe. Gachagua si malaya kama wewe Wanga. Unasikia? Bibi ya Gachagua ni pastor. Gachagua mwenyewe ni pastor. Gachagua hajaua mtu. Vile unaua watu kama bei.
Wanaume sana. Amedharau wanaume.
Ukiona wewe unaua watu kama bei, Gachagua hajaua mtu.
Gachagua ni mweupe kama
Hajaiba mtu yeyote. Wewe kama bwana yako lala wewe kitambo. Gachagua kuna bibi yake kila siku.
Yes,
Unasikia? Na ilifanya hii kitu imeniuma by the way.
ni uchungu.
Na imefanya nikadharau kina Sifuna. Kama Wanga msichana mdogo anaongea ujinga mbele ya Sifuna, party leader. Na Sifuna ako hapo. Inamaanisha wakina Sifuna hawajatahiriwa.
ODM wote.
Hao wanaume wale hawajatahiriwa. Unasikia? Imeniuma.
Tairiwa.
Imeniuma.
Sifuna ametairiwa bwana.
Huyu Gachagua ni mwenye anafaa kupewa heshima yake.
Wewe.
Gachagua ni kupewa heshima yake.
Heshimu Sifuna.
Na sasa mbona Wanga anaongea hivi mbele ya kina Sifuna? Si Wanga anaongea kwa chini chapo. Si Wanga mchapa.
Sifuna Piga Wanga.
Sasa kama ni hivyo, Sifuna atafute kiboko, achape nao Wanga hii kesi iishe. Kama ni wanaume, wapewe ule msichana kiboko. Na huyu Wanga ndio naye hapo.
Kuna ile nyingine ya mwanaume.
By the way, Wanga amedharau watu wa Nyanza.
Anatamani Gachagua.
Huyu mama amedharau watu wa Nyanza sana. Mimi nafika sina ubaya, lakini nasema Wanga maluko, wewe mwenyewe umeharibu ODM, lazima uende hiyo ODM yenu kama ni ngumu. Asante sana, Mungu akubariki.
Asante sana.
Kuna mambo nataka kuweka sawa kwamba leo hii Kenya hii katika education system hakuna mwalimu yoyote ambaye ana head any learning institution in Kenya mwenye hana degree. Nimesikia watu members wakiongea hapa sana, and I want to make things into perspective. I want to make it very clear. Nataka kuambia Wakenya leo hii hakuna mwalimu yoyote ambaye ana head any primary school in Kenya mwenye ako na certificate.
All teachers, all the head teachers in primary school, they have a degree. Mr. Speaker, if you have been listening and you have been following all the current affairs of this country, umerealize kwamba hata leo hii TSC imesema kwamba any principal or any head teacher of a primary school in Kenya, you must have a master's degree. Na Mungu anakuja kuambia hapa mwalimu wa primary school ni mwalimu wa certificate. Shame on you. And I want to tell you very clear. Enda kwa shule yako, mtoto wako anasoma, enda uulize teacher wako ako na nini. Hata utashangaa kupata ako na PhD. That's number one. Number two, Mr. Speaker, JSS wako na haki. Wako na haki kutafuta kuwa na kitengo chao kama JSS, Junior Secondary Schools. Lakini huwezi kutaka kutuambia kwamba ati kwa sababu wao wako na degree they must be their own, wastahili kuwa chini ya mwalimu wa primary. Mwalimu wa primary ako na master kuliko hata ule mwalimu wa JSS. Mwalimu wa JSS ni mwalimu wa junior secondary, ako na diploma in education. Mwalimu wa primary, teacher primary school ako na master's degree. Can you shame on you? Stop what you are thinking. Your argument unataka kutengeneza hapa, it lacks research. Go and make research about education. Come we make an argument with you. Not just such kind of argument ambayo nataka kutengeneza hapa, Mr. Speaker. Number two, Mr. Speaker, tunaongea kuhusu kubeba watu. Mr. Speaker, wakati tulikuwa na rallies ya William Samoei Ruto, the same same people ambao walikuwa hapa ambao tuko nao hapo sasa wanaongea, walituambia kwamba William Samoei Ruto hana watu, anabeba watu, anajaza kiwanja. Mr. Speaker, tukijaza Murang'a wanasema tumebeba watu kutoka Nairobi. Tukibeba Kakamega wanasema tumebeba watu kutoka Nairobi. Leo hii and the same same people wanasema kwamba Gladys Wanga amebeba watu kutoka wapi? Homa Bay akapeleka Kasipul. Mr. Speaker, that kind of argument we should stop it. Let us make an argument ambayo iko na positive na tutangaze kwamba which argument are we making. Tutakuja kwa debe. Hii Kasipul ambayo mnatupigia story hapa ati watu wamebebwa. Wananchi wa Kasipul constituency wataamua who should be their leader, not us making an argument here. Mtu akuwa amebebwa amepelekwa pale pengine hana kura, the people of Kasipul wataamua. Tuko pale Malava. People of Malava, they will decide nani ambao anataka kuwa kiongozi wao. Kama ni Seth Panyako, kama ni Mr. David Ndakwa, they will decide. Lakini hiyo argument nyingine ambayo nataka kutuambia, Mr. Speaker, we can't make about it. About drug trafficking, Mr. Speaker, tulichagua William Samoei Ruto. And I want to tell the people of Kenya where the problem is. Wakati tulichagua William Samoei Ruto ambaye ni kiongozi alichaguliwa Wakenya wote ama Wakenya wengi, tulikubaliana kwamba tutahakikisha kwamba kuna usalama wa wananchi wa Kenya. I want to ask my party leader, my president William Samoei Ruto, hakikisha kwamba wale watu ambao waliingia kwa serikali yako wanataka kutuharibia jina au watu unaweza wang'oa katika ndani ya serikali. We are so many people who supported the UDA. We are so many people who supported the government. We are here, we want jobs. Kama mtu ako kwa serikali mwenye astahili kufanya kazi atoke, kwa sababu hatuwezi kuwa na watu kwa serikali ambao wanataka kuhusishwa na mambo na dawa za kulevya. We don't want to destroy the Republic of Kenya or the young people of this country, the so-called Gen Zs, with the drugs from the people. Kwa hivyo nataka tuwaulize wale viongozi ambao mnataka kuingia katika uuzaji wa dawa za kulevya, mnauzia vijana, tafadhali enda uzie jamii yako, enda uzie familia yako, wachana wa Kenya tafadhali. Wewe kaa na kazi ambayo ulipewa, tafuta pesa ya haki, wacha kutafuta dawa za kulevya za kuharibu wa Kenya. I want to ask the president, tafadhali kanikuwa mkali na simama na sheria za Kenya. We have enough laws in this country ambazo zinalinda sheria, zinalinda mambo ya trafficking in this country. Nataka ifuatiliwe. Nikimalizia, Mr. Speaker, nataka kuaddress mtu mmoja anaitwa Bwana Khalwale. I want to tell Mr. Khalwale, wewe ulichaguliwa na chama ya UDA Kakamega County kama senator. Leo hii unataka kujifanya kwamba you don't work with the terms of the UDA. Wewe umeamua kwamba unataka kwenda katika upinzani. 2020, 2017 ulifanya ujinga ukaanguka. Just the way mjinga mwingine anaitwa Malala amefanya ujinga, amepoteza kila kitu. Bwana Khalwale, wewe kama umetoka kwa UDA, tafadhali ondoka uende. Jivyo nimesema we are so many in UDA, we want jobs. Wewe kama umechoka, tafadhali resign from the chief whip of the UDA. Resign hiyo kitu, hiyo kiti kaa kando. Enda kwa upinzani, pigia Seth Panyako kampeni huko. Hii sio kutoka kuambia kwamba hatuwezi pigia nani Ndakwa kura. Tafadhali wewe toka na uende kwa chama ya mbolea.
Ingia chama ya mbolea, pigia ule sasa yako kampeni yako. Hataki ujinga kwa UDA. Na William Samoei Ruto, kwa nini unashibana huyu mtu? Huyu mtu should go long time ago. Kwa hivyo nataka kuambia bana Khalwale, tafadhali kama amechoka aende atafute kiti chake ugavana kwa chama ya upinzani. We have no problem with him.